Baada ya Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mheshimiwa Dr. John Pombe Joseph Magufuli kuagiza sehemu ya pori la akiba la Selous kugeuzwa kuwa hifadhi ya taifa ya Nyerere, mchakato wa kutekeleza agizo hili umekamilika na tarehe 9 Septemba 2019 Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania lilipitisha azimio la Bunge la kuanzisha hifadhi ya taifa ya Nyerere, na mnamo tarehe 19 Novemba 2019 Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mheshimiwa Dr. John Pombe Joseph Magufuli aliweka sahihi kwenye tangazo la kuanzisha rasmi hifadhi ya taifa ya Nyerere. Kwa hivyo hifadhi ya taifa ya Nyerere imeanza rasmi tarehe 19 Novemba 2019. Kwa mujibu wa taarifa iliyotolewa na Wizara ya Maliasili na Utalii, hifadhi ya taifa ya Nyerere ina ukubwa wa kilomita za mraba 30,893 na kuifanya kuwa moja ya hifadhi kubwa sana duniani yenye vivutio vingi vya asili na wanyamapori wengi. Kufuatia azimio la Bunge la tarehe 10 Septemba 2019 la kuanzisha hifadhi ya taifa ya Kigosi na hifadhi ya taifa ya Mto Ugala, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mheshimiwa Dr. John Pombe Joseph Magufuli ameweka sahihi matangazo ya kisheria ya kuanzisha rasmi hifadhi ya taifa ya Kigosi na hifadhi ya taifa ya Mto Ugala. Hifadhi hizi mpya sasa zinatambuliwa rasmi kisheria kuanzia tarehe 19 Novemba 2019. Hifadhi ya Taifa ya Kigosi ina ukubwa wa kilomita za mraba 7460. Kadhalika, Hifadhi ya Taifa ya Mto Ugala ina ukubwa wa kilomita za mraba 3865. Kufuatia hatua hii, Tanzania sasa inakuwa na jumla ya hifadhi za taifa 22.
Hii ndiyo Patrick Mission High School iliyoongoza masomo ya sanaa na lugha na kutoa mwanafunzi aliyeongoza kitaifa matokeo ya kidato cha sita. Ni shule pekee mkoa wa Dar es Salaam iliyotoa wasichana wawili kwenye 10 bora masomo ya sanaa na lugha kitaifa. Sasa ni miongoni mwa shule nne tu kutoka Dar es Salaam zilizoingia 20 bora kitaifa matokeo ya kidato cha sita mwaka 2019 kwa kufaulisha wanafunzi wote.
Mkoa wa Dar es Salaam shule nne tu zimeingia 20 bora. Patrick Mission ni shule mojawapo. Tanzania nzima Patrick Mission ipo sasa katika 20 bora.
Wasiliana nao kwa simu namba 0678477869.